What's up, everyone, and welcome back to 90 Plus. I am your resident host, Chelsea. You're also your resident Chelsea fan and your resident Tusker fan. Although hii wiki uzuri siombolezi peke yangu, kuna mtu mwingine hapa alikuwa na confidence vibaya sana. Hebu jiintroduce.
Mi unajua mi hata kwanza hizi maenglish zako nakukatazaga sana na maenglish. Wewe usikii, wewe ni maenglish una ni maenglish tu, maenglish tu.
Hapana.
Anyway, naitwa Adeba Adeba, mpira 90 plus. Hizi ndo si ndo wadosi wa hii nini yanyu. Unafilaje hiyo timu yako Tusker kupigwa ilikuma?
Waliniuma. Iliniuma. Alafu unajua nyewe mko mmecheza na mko na game at hand. Unajua vile niliwaza kwa hiyo kiwanja.
Kwa hivyo vile mlifungwa mlijua unajua mlifungwa na polisi pia ikafungwa, mlijua hii ligi imeenda.
Ai, ilijua imeenda. Ilijua imeenda. Juu mko na game at hand, mnacheza weekend. Hii weekend ndo sasa mnacheza 31. Nilijua hii imeenda kabisa. Alafu shock on us. City Stars wame come back.
But imekuwa wiki boring sana. Hakuna vile hizo timu zote tatu zinge lose tu hizo magame zao.
Hapana, haijakuwa wiki boring. Imekuwa tu wiki.
Imekuwa boring. Nani, hakuna mtu alikuwa anataka take advantage na situation. Kila mtu
Imekuwa boring in terms of results. Games zimekuwa interesting. Ah, game wameperform.
oh, kweli kweli kweli. By the way, kama ya Tusker na Talanta, si tulienjoy game but tulienjoy sasa, lakini tulikuwa tunashindwa ni kama ni Tusker kama ni Talanta, nani atakushinda?
Talanta. Mimi nilienjoy game.
Nani ako namba 2?
Talanta ndo wanapigania kikombe.
Walicheza poa sana, walicheza poa sana. Congratulations. Mimi hata sikuwa na expect kitu kama hiyo. Nilikuwa na expect tu Tusker wakuje washinde game virahisi, but vitu zilikuwa different.
Hata 1-0.
Na si ati walishinda na luck Talanta, walishinda na walipewa possession ilikuwa yao.
Possession ilikuwa yao.
Yani kila kitu ilikuwa yao.
Yaani Tusker inafika ball, mnarusha ball. Huyu namba 8 anaitwa nani? Bacholi sijui nani.
Balecho.
Balecho. Anapigiwa crosses kutoka kwa defense zote zilikuwa zinatoka nje. Mimi hakuna kitu ilikuwa inanisinya. Zile mbili alishika zilikuwa overturned, Oruko anazichukua tu alafu counter ndio hiyo inaenda, ni kama mjui mna blink hivi wako kwa box.
Do you think was it Balecho ama ilikuwa tu the whole team walicheza vibaya?
The whole team walicheza vibaya, wamerelax.
Kwa sababu hata hawawezi construct hata 5 touches. So kupiga 1 2 3 4 5.
Mbona wanacheza airball?
Ni hizi wamekochiwa hivyo ama wamekochiwa hivyo.
Hapa hawezi kucheza ukishika ball we
Sasa basi kama wanacheza hivyo si maanisha kocha na wakochi.
na basi kazi ya midfield ni nini? Juu defense wanashika ball inaenda kwa offensive, hapa katikati kuna shimo.
Midfielder watoe midfielders. Sasa wacheze hivyo kwa sababu midfielders ni kama hawana kazi.
Wacheze tu we juu hao walikuwa tu hapo wakimbia kimbia waonyeshe results kwa catapult.
Sasa hii ball kwa sababu by the next time wacheze na midfielders.
Wacheni kuwaste.
Kwa sababu kila defenders wako na ball wa Tusker, midfielder mgongo mbele, hapana, ilikuwa boring sana from them. Na ni team tulikuwa tuna expect wanataka kushinda league. Hata kushinda hiyo league wataenda kufanya nini continental football? Let's say today Tusker wameshinda, wataturepresent kama country aje?
Watatoka mapema, watafungwa vibaya.
Watafungwa. Watafungwa. They need to do. Alafu si unakumbuka nakwambia nini, walikuwa na foreigners wanne kwa team Tusker na only one ana make kwa team.
Wengine watoka bench.
Yeah, yet when ni foreign umetolewa Uganda. Wako serious na hata scouting iko very poor kwa sababu pia ule left back wa nini wa Talanta tulikuwa tunaambiwa alienda, alikuwa trials Tusker, alafu ulikuwa unaona quality yake na
Iko very low. Alienda trials wakamkataa. Na left back wa Tusker huwezi compare.
like ilikuwa vitu mbili tofauti sana, vitu mbili tofauti sana, ilikuwa mbaya sana.
Huwezi compare. By the way, Oruko, on behalf of Tusker, we are sorry. Rudi, rudi trials. This time watakusign.
Taki anaenda Gor.
Watakusign.
Ataenda Gor.
Juu by the way, mimi nilikuwa impressed.
Ataenda Gor.
Apati aende wapi?
Ataenda, huyo anaenda Gor.
Ah, hapana.
I do think Tusker wana miss nani? Wana miss who's top scorer wao? Anaitwa nani?
Ogam.
Ogame. Wana miss.
But sasa hata angecheza, unajua uko top scorer, assist inatoka kwa nani pale?
By the way, hawaku kweli kwa midfielder kweli kweli.
Hapo hakuna mtu wa kupeana assist.
Hawaku create enough kweli kweli.
Na midfield wa Tusker, I'm sorry nimesahau jina yake. Umeenda 31 games. Hauna assist. Na wewe ni offensive midfielder. How?
31 games no assist.
Hana assist hata moja. How? Unafanya nini kwa hiyo? Unafanya nini kwa hiyo kiwanja?
Is it hapo?
Ni kukimbia tu post to post.
Hapo is it coaching ama ni mchezaji kivyake? Lakini kuna zingine coach pia hawezi kucoach.
Ni hata hiyo sasa. Kocha atakuja achore, mnaitaga nini, whiteboard, achore plays, pitisha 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 huku.
Kuna vitu zingine coach hawezi kucoach. Ukweli.
Ukifika kwa kiwanja mguu yako si ndio inakwambia na kichwa.
Ah, hiyo ni mbaya. 31 hizo ni mob, hizo ni mob, hizo ni mob, hizo ni mob.
31 games hauna assist.
Alafu uliona pia Tusker kulikuwa ni kama after game nini? Ni kama wachezaji walikuwa wanabishana kwa basi yao.
Ilikaa kulikuwa na some tension hapo, hawako sawa ama walikuwa wamepromise do mzuri wakishinda.
Ilikuwa kulikuwa na commotion, ilikuwa na tension. Ah, hata kama mpromisi wa do kucheza hivyo, mimi hata ukishinda umecheza hivyo sikugei do.
Au pia unajua CEO alikuwa kwa kiwanja.
Ah, sikugei. Sasa unajua ball ni entertainment.
True.
Sasa mimi umeshinda tu vibaya vibaya, mimi sikugea idodo yangu narudisha kwa mfuko.
Niyo basi na school bus.
Ai, basi yenyewe umeisema nani?
Hiyo basi ni mbaya. Mimi ni mwenyewe nataka basi, nataka hata basi ya FC ni smart na ndivyo.
Unataka basi mpya timu yenu?
Ile basi ni hapana, unajua nasema mpya ndambo hiyo basi ni KDH. Ile basi itaka hapana. Mwezi niambia hiyo ni jua watu utafutie basi.
Warudishiwe do.
Basi mpaint hiyo basi white. Color zetu za we ni white.
Aya, nini Police Kakamega Homeboyz ilikuwa ni kama shock kwako?
Ilikuwa shock. Juu nikia mwisho tukikuwa kwa kiwanja nikiangalia ilikuwa 1-1, nikajua polisi watapiga recovery ama imeisha hivi.
Kufika home. In terms of your results, did you expect Police washinde huko Kakamega away?
Ku expect ni strong word, most nilikuwa na hope.
Ulikuwa na hope.
Juu mali imefika sahi.
Lakini acha kusinga kama fan wa Tusker. Kama fan wa ongea kama fan wa ball.
Mfano wa ball.
Ulikuwa na expect Police watoke na results Kakamega?
Hapana.
Si ndio ilikuwa game ngumu?
Ilikuwa game ngumu. No.
Kwa hivyo ni kitu tulikuwa, kwa hivyo kitu tulikuwa tuna expect ni Police ndio walikuwa wanafaa ku drop points, si ndio? Kwa sababu wa draw.
Mimi nilikuwa na expect polisi wa draw.
Alafu Tusker tulikuwa tuna expect washinde, Gor washinde.
Washinde.
Si ndio?
Wewe ulikuwa una expect Gor washinde, usiseme tu. Usiseme tu.
Hata world ilikuwa ina expect Gor washinde City Stars.
Juu.
But unaona hata since mimi nianze kucheza ball, fixture ya Gor na City Stars waga ngumu sana.
City Stars.
Waga fixture sana sana.
Hata players wabadilike.
Unaona hata ndio Gor sign Sserunkuma. Hakuna kitu Sserunkuma hakutufanyia hapo City Stadium. Alikuwa anatuchenga mbaya. After hapo akamsign. So ni fixture inakuwa ngumu, but sasa hivi ile City Stars wamekuwa wakiperform season, nilikuwa sure Gor watashinda.
Na ita mtashinda, especially mali wako kwa table. Hiyo table inadanganya watu.
Alafu tunaona Gor Police washacheza, Tusker washacheza. Sasa ni yao.
Wako na ile washajua.
Walikuwa sasa lazima tushinde.
Juu mngeshinda mngeenda namba 2.
Lazima washinde.
Alafu hii weekend tena mshinde mngekuwa namba 1.
Tungeshinda ningeenda namba 2.
Imeenda hivyo.
Ingekuwa imeenda.
Mlikuwa yani sasa sasa nayo ningekubaliana na ile vile wewe ushinda umeniambia inajidefend.
But tena but again, hii ndo time ya Police na Tusker kushinda hii league. Kwa sababu pia Gor wanacheza vibaya sana.
Tukisema kweli mali vile Tusker walicheza wasaidiki.
No, next sijui kuna nani.
Wako na Sofapaka. Na Sofapaka na Koom bado ni Dandora.
Dandora Stadium. Ala.
Hiyo kiwanja uliona, by the way mimi sijui kama ni wachezaji ama ni quality ya kiwanja, but walikuwa wanashinda wameslide.
But hiyo kiwanja quality ya turf ni mbaya hapo Dandora Stadium. Si ground poa. Ni Gor na City Stars.
Gor na City Stars.
Tuende
Honestly niliona game 2-1 nikajua hapa Gor watapull nini, mnaita nini? Wata overturn game, ilikuwa ishe 3-2.
Ilikuwa kwanza City Stars ndio walianza kufunga.
Ika equalize.
Gor waka equalize tena City Stars wakafunga.
Nikajua Gor itafunga tena.
Sasa mimi nilijua vile Gor wali equalize wata come back, but tena ikakuwa hard kwao.
Wata come back. Ushapigia mtu simu nikaa amechanganyikiwa. Ulikuwa umechanganyikiwa jana.
Nilikuwa sure na hiyo game, nilikuwa sure hiyo game tunachukua.
Walisema 3-0. 3 3.
Hata ingekuwa 5. Lakini watu inafaa tuende turudini grao muone. Kuna matimu watu wanadharau huku chini, but ni matimu poa poa sana.
Ni matimu poa poa, watu wana perform.
Na nini hii Gor iko surprise vile walifungwa.
Ili ni surprise lakini nilikuwa happy.
Si ndio?
Si ulikata kuvaa jezi ya Tusker, unaona ungekuwa umevaa jezi ya team number 2 kwa league number 2.
Lakini Gor kuna game inanda.
Lakini sasa mnaona kama mtafunga Murang'a.
Utaenda Murang'a?
Unaona kama mtawafunga, ulikuwa na confidence ya City Stars sasa.
Sai sitaki hata kuongea. Nataka tu timu irudishie mafano loyal. Na warudishie asanti. Juu unajua watu wengi sana wana sacrifice sana, unajua watu wengi sana wana sacrifice sana kwenda kuona Gor. Na by the way performance kama hiyo kitambo watu walikuwa wanachapwa.
Kwenda Murang'a.
Sijui mbona wachapwa.
By the unataka wachape nani, Zico ama players?
Mlifungwa na City Stars na usiguse Zico wachezaji, Zico ashawa coach.
Juu Zico, by the way, mko unatetea Zico sana.
Simtetei, ni mkali.
Mko unatetea Zico sana lakini vile kunaenda mafans wa Gor wameamua wakishindwa game ingine moja Zico atoki kwa kiwanja na peace, in one piece.
Hapana, kwa nini Zico? Zico si head coach?
Juu mzungu anasema Zico ndo ana go around him.
Mzungu sitafute scapegoat, ya tu job yake.
Yeye anasema technical bench imsikize, technical bench ni Zico na nao.
Msikizi nini? Hapana, mimi mzungu hata nilikataa, si mkali kuliko Zico na Nam.
Nani amesema?
Hivyo books iko hivyo.
Hapana, haiko hivyo. Na sasa tukisema ukweli, Gor bado kuna game at hand. Sasa hii umecheza mko 30, kila mtu amecheza 31. Mimi personally naona tu boycott hii league mpaka mrudi level moja na sisi. Hii mambo ya kucheza na nyinyi bado mko na game.
Lakini sisi
Mnangoja kuona vile kutaenda na mko na game at hand, si fair.
si kupenda kwetu, si kupenda, ni government.
Hapana, ni kupenda kwenyu, si nyinyi ndio mlicancel.
Ni government.
Government gani? Serikali si serikali ya ukweli.
Maviwanja. Maviwanja.
Hapana.
Haziwezi tu host. Kwa nini imefanya tukatoa game?
Juu mlikata kwenda ulinzi.
Hatuwezi cheza ulinzi. Wale masoja wako na machungu na sisi wanza tuvunje huko, hatuwezi bana.
Mbona mnaogopa?
Hatuendi complex.
Hapana, by the way, tuseme tu ukweli, mkienda considering kenye ilifanyika Gusii, mkienda complex mtakuwa safe.
Safe na?
Hakuna, kila mtu atatoka hapo alive.
Do you
Hakuna mambo ya stampede nini, security iko kila mahali. Yule ni kambi.
think Wajaluo ni wapole?
Sasa ndio watajifunza kwa wapole.
Watafight na masoja.
Watafight na jeshi?
Ona
Hapana.
Wale ni noma wale, usiwachezee ba.
Watapiga battalion.
Usiwachezee.
Sasa mtangoja Nyayo mpaka lini? Kasarani.
Game hiyo game tutaipeleka nini?
Mnataka kwenda wapi?
Tutaipeleka Uganda.
Ama mpate tu FC hizo points. Maisha iendelee.
Wanainid, wanazinid by the way. Watoto wa gay wanazinid.
Peni ni points.
Na sasa vile kila mtu alikuwa ameexpect Gor atashinda, alafu wakashindwa, wanaenda Murang'a. Unafikiria feeling kwa camp sasa iko aje?
Mnaenda kutandikwa. Mnaenda kufungwa by the way na Murang'a. Na hiyo cup sahii mimi ningekuwa fan wa police, ningekuwa sit still look pretty.
Hii league sasa si.
Tunangoja tu muendelee kumess.
Hii league sijui itaendaje.
Mbona unataka kuja?
Sasa imekuwa ngumu.
Hakuna ngumu, polisi wako juu bado.
Lakini unajua
Hakuna ngumu, kubali tu mmeshindwa.
game next, unajua game yetu last kuna polisi.
Na bado watawaibisha. Watawaibisha.
Wewe unacheza. Si haya huko. Tutawashinda huko.
Si haya wapi na imekuwa Nyayo?
Tutawashinda, sikudanganyi.
Game inaenda Nyayo. By the time hiyo game inachezwa 22nd June, Nyayo itakuwa imeisha. Game imeenda.
Na kulingana na fan base, do you think wachezaji wa Gor na let down fans wao?
Vibaya sana. Sasa mnatuingilia fans wa Tusker, oh mko 10, oh mko 20, tuko kidogo. Semeni tu tuko kidogo, tunakubali.
Na uli feel pressure mafan kwa technical bench game ya Tusker?
Hapana.
Mafan walikuwa hata technical ni kama
Fans wa Talanta ni loud, hata usifikiri technical bench litusikie.
ilikuwa ile wasikia lazima. Juu hata nilikuwa naona kocha anawachungulia. Na niliona kocha wa Tusker hata asimami, assistant anasimama
Hiyo kitu by the way, hiyo kitu si fair. Assistant tunamsema game mzima, coach amekaa hapo ni kama anaangalia game kwa TV.
game mzima. Hapana, pia hapo coach pia anafaa kusimama, si ndio?
Asome asome some watu kidogo.
Kama kweli hapo ndo pia mali Matano ameshindia wengi. Unajua Matano unaona sasa zile unaona head coach kwa touchline pia unakuwa unachangamka changamka.
Matano anasomea players na anasomea fans. Sasa hiyo tena akisimama tena si sawa.
Walikuwa so relaxed. Walikuwa so relaxed.
Jana wewe uko kwa kiwanja na kupigia kelele. Si tumekaa hapa nyuma yake mkiteta pia yeye anawageukia.
Walikuwa relaxed sana, walikuwa relaxed sana. Na nini pia ni kama wanapanda Nairobi United.
Nani?
Niliona walishinda.
Naona yao ni assured.
Ni assured.
Lakini huko chini ni ngumu, so mbaki bado game 10.
Zimebaki game mingi hivyo.
Au wako yao bado game 10. So au Kibera Black Stars wanaweza panda. Nini wanaweza wanapanda inaitwa ni Naivas.
Epibomet ama Naivas.
Naivas wako number 3. Ni Nairobi United, Bomet, Naivas, Black Stars.
Tutaona vile hapo.
Lakini huko chini acha tuone. Wewe unataka nani apande hapo?
Lakini hapo mimi nataka haya.
Unajua uko na mabest huko kwa hiyo league.
Niko na best yangu Nairobi United anaitwa Muki, ni assistant coach. Na niko na coach, head coach wa Kibera Black Stars pia ni Lavatsa. Hizo timu mbili mimi nataka zipande.
Lavatsa ndo head coach.
Ndo head coach, hata na tuende tumtembelee.
Na wewe mbona ukiingia coaching since uliamua kuacha ball mapema?
Sasa hivi unaona nimeamua sasa mimi niongele tu ball. Sasa mimi sasa pundit, mimi sasa ni pundit.
Kazi ya kwenda kupiga kelele kwa kiwanja imeisha. Pundit.
Hivyo ndo sasa hivi ndo vile maneno iko.
Kizungu yako ina improve na urabo.
Oh, ni venye naka, labda ni venye nakaa nawe sana.
Umekaa na mimi sana.
Ni venye nakaa nawe sana. Na improve.
Na improve. Hey.
Kuna matamu zingine nazitoa hata wewe mwenyewe amini.
Leo mpaka niwe unani correct vile nasema en route.
Uliona? Oh, ni en route.
Naisema ni en route, we are sorry. Aya, and guys, I believe that is a wrap to our reaction video for midweek madness or midweek matchness.
Midweek,
Iseme, sema midweek matchness.
sitaki maneno vitu ngumu ngumu mimi. Wewe mwana vile nimetoka kupiga lunch deadly tena nataka nianze kusema sema vitu ngumu ngumu. Wewe acha. Anyway guys, thanks for your support. Mali yote tu nataka kusikia vitu zote za ball, vitu deadly deadly ni Mpira 90 plus.
Yote. The truth, the behind the scenes.
Kila kitu ni hapo.
Shout out leo tuko on location, shout out to wenye wametuleta, you can view.
By the way, thanks. By the way, thanks. Nyinyi mnaona venye vitu ziko. Mambo iko hivyo. Tutaonana majamaa wangu. Bye.
Tuendelee kugrow Mpira 90 plus.